Mungu anajibu maombi kwa namna ya ajabu na ya pekee yake. Katika maisha yangu kuna wakati nilipita mapito magumu miaka ya 90, nikiwa a very young boy, miaka ya 90 na 80 nafikiri. Na nikafika mahali nikanunua sumu ya kujiua kabisa, na nikawa nimekusudia kwamba lazima nitajiua usiku. Lakini from nowhere akaja mtu mmoja akanipigia simu akaniambia, tafadhali tuna maombi miaka 90, tuna maombi ya nyumba kwa nyumba na tunakutana kule Buguruni. Mimi nikasema mimi najiua jioni ya kazi gani? Lakini akanihamasisha sana, twende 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 twende. Alafu nikaenda kwenye yale maombi. Lakini nikasema ngoja niende tu ili nikaombe alafu nije kufa vizuri. Kwa hiyo nikaenda kwenye yale maombi, na nilipofika kwenye yale maombi tukaingia kwenye fellowship. Mtumishi wa Mungu mmoja ni misionari, hata akai hapa Tanzania, alikuwa ametokea Canada, akahubiri ujumbe sitakaa ni usahau. Anasema Mungu ni mwaminifu kiwango cha kuaminiwa. Na akahubiri katika kitabu cha Yeremia mlango wa 29 mstari wa 11. Biblia inasema, kwa maana ninayajua mawazo ninayowawazia ninyi ni mawazo ya amani wala sio ya mabaya, kuwapa ninyi mema na matumaini katika siku zenu za mwisho. Na mimi nimebeba sumu yangu ninaiombea ili nife salama. Lakini akahubiri kwa upako. Ndio maana mimi nasema hizi ibada za masifu ya asubuhi na ibada za jioni na kwenye fellowship, kama sio hizo ibada watu wengi wangeshafanya mambo ya ajabu kwenye maisha yao. Lakini Mungu amewaonekania katika maisha yao. Yule mtumishi akakazana, akahubiri, akahubiri, akahubiri. Alafu ibada ilipoisha nikajiuliza, nikasema, hivi huyu mhubiri anajua mahali ambako sisi wengine tunapitia, au anahubiri kwa sababu amevaa suti mwenzetu? Kwa hiyo nikamsikiliza, tukamaliza maombi, tukaondoka. Lile jambo ambalo lilikuwa limenichosha, limenikatisha tamaa kwa muda wa masaa matatu ya maombi tuliokuwa kwenye maombi, nilipofika nyumbani nilikuta Mungu ameshajibu na ameshatenda, na ikawa ndio survive yangu na kuwa mhubiri wa ibada jioni ya leo. Ungempigia Mungu makofi ya shangwe, maana Biblia inasema wewe ni Mungu wa kuokoa na njia za kutoka mautini zina wewe. Ninasimama hapa kukutangazia Mungu uliye naye ni Mungu wa kuokoa na njia za kutoka mautini zina Jehova Bwana. Hata kama kuna magonjwa ya mauti umeshaambiwa, hizo njia za kutoka mautini zina Jehova, na akutoe kwenye hiyo mauti. Sema amina, halafu mpigie Bwana makofi ya shangwe. Piga tena Yesu asikie. Haleluya. Nikabakia kushangaa. Naambia Mungu, umenitendea kwa ukarimu, nami nitakutumikia siku zote za maisha yangu, kwa maana nimeuona mkono wako. Wewe ni Mungu wa ajabu, ujibuye maombi kwa namna ya ajabu na ya pekee. Wapendwa, maombi yanabadilisha, si tu kwamba anabadilisha mpango wa mwanadamu, maombi yanabadilisha hata mpango wa Mungu mwenyewe. Maana Hezekia aliambiwa na Isaya kwamba hakika utakufa, tengeneza mambo ya nyumbani kwako kwa kuwa utakufa. Hezekia akageukia ukuta akaomba. Alivyoomba, Biblia inasema Mungu akamwambia Isaya, rudi tena katika nyumba ya mfalme, nenda akamwambia Hezekia, nimesikia maombi yake, nimeongeza maisha yake miaka 15, nimeondoa mauti kwenye maisha kwake. Yule Mungu aliyemsikia Hezekia na akusikia leo. Wako wapi watu wachache wanaosema amina? Wanaosema amina, pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya.